Nikawaomba wanahabari waingie ukumbini, na kweli ilifanyika hivyo na kuujaza ukumbi huu wa katikati ya jiji la Dar es Salaam. Mara akaingia mkurugenzi wa sanaa nchini, kisha akaingia katibu mkuu na waziri wa utamaduni, sanaa na michezo nchini wakati huo. Hapa waziri na kikosi chake wakazungumza kile kilichopangwa na kisha kuulizwa maswali mengi na kuyajibu. Shughuli ilikuwa ya kimataifa ambapo vyombo vya habari vya kimataifa navyo vilikuwepo. Viongozi walipotoka, nikabaki na wanahabari hao wa jiji la Dar es Salaam kama 200, huku keshia akiwalipa posho yao. Kabla ya kulipa, niliona mlango ufungwe, angalau mtu ambaye hakuwepo katika mkutano huu asije kutupiga chenga ya mwili. Japokuwa walioshiriki kikao hiki majina yao yalishanukuliwa katika karatasi nyingi kama 20. Mlango ukafungwa, kisha malipo kuendelea. Mle ukumbini kulikuwa na spika na mikrofoni imara sana na za kisasa. Sauti ya MwAnA kWeTu ikawa inasikika vizuri. Keshia akalipa mtu mmoja baada ya mwingine. Hoja ikaja, wanahabari wa luninga wakawa wanasema wao wapo wawili, mwandishi na mpiga picha. Hili likatatuliwa likaisha. Ghafla akaingia Mario Cheto Njedengwa, mtayarishaji na mtangazaji wa kipindi cha michezo cha TBC Taifa, yani wale watu wa News and Current Affairs, na timu yake, ambapo tangu awali walitoa ushirikiano mzuri sana. Jamaa wakapewa posho yao.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Naitwa Timo Sulgembe, mwandishi wa habari za michezo na mtayarishaji wa makala. Napenda kuchukua nafasi hii kuwatakia wadau wetu heri ya Christmas na mwaka mpya. Kipekee na washukuru kwa kutuunga mkono kwa muda wote wa mwaka 2025. Mungu awabariki. Na tunapoenda kuanza mwaka 2026, tunaahidi kuwahabarisha kwa upendo na wivu mkubwa kupitia tasnia hii ya habari.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Hapa ukumbini TBC Production, yani wale wa vipindi vya sanaa kutoka TBC FM na TBC Taifa walikuwepo, ambapo unapoalika vyombo vya habari lazima ujue haya mambo kwamba TBC wana idara zake zile za News and Current Affairs, lakini pia ipo idara nyingine ya utayarishaji wa vipindi vya radio na television, ambapo ukihesabu saa 24 za runinga nyingi ikiwemo TBC, hii idara ya utayarishaji wa vipindi inatumia muda mwingi kuliko hata wale watu wa News and Current Affairs, ambapo wao wanatumia dakika chache. Hata wa DW Kiswahili walikuwepo wale wanahabari wa news, na pia alikuwepo mtayarishaji mmoja wa makala za kutoka Deutsche Welle.
Hili lilifanyika vizuri na nalisema jambo hili angalau lifahamike zaidi kwamba unapoalika vyombo vya habari katika mikutano mingi lazima ujue kwako watu wale wa habari zile za dakika chache, lakini pia wako watu ambao wanatayarisha vipindi ambavyo vinatumia muda mrefu, nusu saa, dakika 15, dakika 20, na viko vipindi vingine mpaka vya saa nzima. Kwa unapoalika watu wale watayarishaji vipindi, jambo lako linapata nafasi ya kuwa na uwanja mkubwa katika vyombo vya habari kwa wakati huo.
MwAnA kWetu.
MwAnA kWetu.
Hello, wapenzi na wafuatiliaji wa MwAnA kWetu Blog, naitwa Mapata Peter Msafiri, ni mwandishi wa habari, hadithi, simulizi na makala za watoto kupitia MwAnA kWetu Kids. Napenda kuwatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Endeleeni kutufuatilia, nawapenda.
MwAnA kWetu.
MwAnA kWetu. Kwa wakati huyu Mario Cheto Njedengwa na jamaa wengine wa TBC wanaweka posho yao mfukoni, wakaweka posho yao mfukoni na kisha kutoka nje.
MwAnA kWetu.
MwAnA kWetu.
Hello, mambo vipi mwanafamilia wa MwAnA kWetu Blog na MwAnA kWetu TV. Kwa jina naitwa Samson Richard Karekwa, ni mtayarishaji wa makala pamoja na matini kupitia MwAnA kWetu Blog, lakini pia ni mhariri picha na sauti MwAnA kWetu TV. Kijumla nipende kuwatakia heri ya Christmas na mwaka mpya wa 2026. Tuko pamoja.
MwAnA kWetu.
MwAnA kWetu. Msikilizaji wangu, kumbuka MwAnA kWetu yuko ukumbini katika shughuli ya kimataifa. Waziri amezungumza na vyombo vya habari vya Tanzania na vyombo vya habari mbalimbali Tanzania inashiriki. MwAnA kWetu anasimamia swala la habari, na sasa wanahabari wote wamelipwa, ndani wamebaki watu wachache. Mara akagonga hodi jamaa mmoja. MwAnA kWetu akaenda kumfungulia akidhani pengine ni mwanahabari wale kama kina Njedengwa wamekuja kuchukua posho yake. Kufungua, akaingia ndugu mmoja, akamsalimu MwAnA kWetu kwa heshima zote, ambaye wanafahamiana na MwAnA kWetu kwa miaka mingi nyuma. Jamaa akasema, shikamoo brother. MwAnA kWetu akajibu, marhaba, salama. Ndugu yake akasema salama, kisha akasema maneno haya, kaka Makwega, nimesikia sauti yako unaongea na wanahabari, nikasema umalize kisha nije kukusalimu. Sisi tulikuwa na mkutano na mabalozi na jamaa kadhaa wengine. Sasa mkutano umekamilika, mimi narudi ofisini. Kijana huyu anamwambia MwAnA kWetu. MwAnA kWetu akamshukuru huyu mno huyu kijana muungwana, mstaarabu sana, mwenye akili sana. Huku MwAnA kWetu akauliza, kwa sasa unafanya kazi wapi? Kijana huyu akajibu, kwa sasa yu Ikulu. MwAnA kWetu kwa kuwa alikuwa hajaonana na huyu kijana miaka mingi, wakabadilishana namba, kisha kutoka nje wakaagana.
MwAnA kwetu akiwa pale nje akakutana na Balozi Humphrey Polepole.
MwAnA kwetu.
MwAnA kwetu.
Mohamed Vitanda huko huko Mwanza. Copacabana Christopher Jobegi.
Adelaidis Makwega hapa, MwAnA kwetu wa Mbagala.
Zege na beba teni na sukuma, debe napiga shamba la mtu nalima, yamenijaa moyoni nashindwa hata kusema, ningekuwa nyoka sumu ningezitema, marafiki wameshiriki.
Kushoto kwa kina Mamboga, nyuma kwa Mzee Minge, katikati kwa kina Makwega, nyumbani kwa Binti Omari. Nawakilisha makabwela wote, wakilisha makabwela wote. Kumbuka kusherehekea Christmas na mwaka mpya wa 2026.
MwAnA kwetu.
MwAnA kwetu. Hapa zikapigwa soga nyingi. Wakati huo Balozi Polepole alikuwa ni balozi wa Tanzania nchini Malawi. MwAnA kwetu nikamwalika Balozi Polepole katika shughuli hii ya sanaa jioni, nikampa kadi huku nikisema, wewe mheshimiwa balozi ni mdau wa sanaa nchini, kwa nini ukose? Tukazungumza maneno mengi na Balozi Polepole, lakini maneno yake ya mwisho kabisa yalikuwa haya: Makwega, wewe unafahamu vizuri sisi wengine tuna damu ya kunguni. Nikisema nitakuwepo katika shughuli yenu, jamaa watasema huyu jamaa mmempa ubalozi, sasa analandalanda na wasanii tu. Ukijijua una damu ya kunguni, ishi kwa tahadhari. Jamani, kwa elini, ngoja nirudi Malawi. Hapo nje walikuwepo watu wengine kadhaa, yanazungumzwa maneno haya. Kisha kuagana na MwAnA kwetu na watumishi wenzake, tukaenda ukumbini kuandaa ukumbi kwa ajili ya shughuli jioni yake, na hii ilikuwa mwishoni mwishoni mwa mwaka wa 2022.
Nimekata mtaji wangu wa sigara, ilikuwa juzi mimi na bwana Sele alipokuja dukani nimkopeshe mchele, anataka kilo 2 watoto wake wakale. Nitafanya nini mimi, nitafanya nini? Naogopa kugombana na majirani, nikitazama duka langu linakata siku zote hakuna ninachopata. Haina kulia, mimi nabaki tu kucheka, kwani tayari duka lishafilisika, na hivi sasa nimeshachoka, hivi sasa nimeshachoka. Zege na beba kokoteni na sukuma, debe napiga, shamba la mtu nalima, yamenijaa moyoni nashindwa hata kusema. Ningekuwa nyoka sumu ningezitema, marafiki wameshiriki kunifilisi, mpaka sasa wote mimi nawaona nusu. Wameleta mikosi juu ya mikosi, na kazi yangu ya dukani imeniweka matata. Nikikumbuka mimi napatwa na simanzi, maumivu ya moyo hayapoi kwa ganzi. Hayao ya kazi yangu ya dukani, oh, naniweka matatani. Kazi yangu ya dukani, oh, naniweka matatani. Wanaonirudisha nyuma wengi wao majirani, majirani. Wanaonirudisha nyuma wengi wao majirani. Yap, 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 yap. Producer Walter, hii ni sauti ya mwanao yule yule Dogo Mfaume. Angalia hao watakufilisi, wasiko kimbizao. Haruna Moshboba, professional players. Wapi Juma Nyoso? Na ya nini utumbo utupwe wakati wenyewe tuwaliandizi? Producer, maneno yako hayo. Mkurugenzi Peter Mikumi Road.
Kijana wa Ikulu sikuwasiliana naye tena hadi Disemba 24, 2025. Nimemkumbuka kijana huyu wakati natayarisha makala haya, na jina lake wala namba yake sikumbuki nilihifadhi kwa kutumia jina gani.
Ngadu katoka baharini kaja nchi kavu, ngadu katoka baharini.
Kwa nini MwanaKwetu nimesimulia haya yote ya mwaka wa 2022, hususan huyu kijana wa Ikulu? Jibu ni moja tu, kutokana na hali ya Tanzania ilivyo tangu kuanza kwa matukio ya utekaji, watu kulawitiwa, watu kubakwa na watu kuuawa, ambapo nilijiuliza, je, Ikulu ya Tanzania ina watu smart? Nikajijibu kuwa yule kijana aliyenisalimia ni smart tangu anasoma. Nikasema Ikulu ina watu smart, lakini nikasema Ikulu kama taasisi inaweza kuwa na watu wa aina zote, wazuri kwa wabaya, na hawa hawa ndio wanaokesha na mafaili, wanaokesha kushauri, wanaofagia, wanaolinda, na ndio wanaopiga deki ndani ya Ikulu, na hawa hawa ndio waliomzunguka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa nikaja na hili, hata kama una watu wa aina zote, je, watu gani ni wengi? Je, wabaya au watu wazuri? Hili swali nikaliona halina maana, kwani hata kama una watu smart wengi, lakini wanaofanya maamuzi makubwa ni watu wa aina gani? Wazuri au wabaya? Kama wanaofanya maamuzi ni majitu mabaya ambayo yameshatapakaa tope mwili mzima, kwa wafanya maamuzi, nafanya maamuzi wakawa wengi wabaya. Hata kama kila anayekuja katika taasisi hiyo ni kijana mzuri, kama yule kijana wa MwanaKwetu aliyekutana naye, aliyesalimiana naye mwaka wa 2022, kijana huyo mzuri ataamua kuchagua moja, awe mbaya ili abaki nao hao wabaya, asiondolewe. Sasa nani atakubali kuvikosa vinono? Akitaka kulinda mshahara, basi aingie topeni, aoge matope, atapakae matope tangu kwenye kucha mpaka kwenye nywele, maisha yake yawe mazuri. Kinyume chake ataondolewa mapema na kuonekana kuwa huyu sio mwenzetu, huyu ni kirusi.
Hata kama ni kidogo na kusihi ukipokee, kwani ndicho nilichoandaa kukutolea ee Mungu wangu.
Ikulu lazima iwe na watu smart, iwe na watu wa wazi. Ikulu isiwachukue watu smart ili waje kuwasafisha wenye matope, waje kubadilisha upepo. Hili ni gumu. Kila siku itakuwa na kazi ya kuwachukua Watanzania kadhaa wazuri waje kufanya kazi nao, ili iwe kutoka serikalini au taasisi binafsi, waje kubadilisha upepo.
Iwe hazina yangu mbinguni, naileta mikononi mwako, maana wataiharibu. Naileta mikononi mwako, sababu mwizi hawezi kuiba. Ninaileta kwa hali sana, iwe hazina.
Katika hili kila mmoja ni mwoga, akifika ataingia topeni, maisha yatakuwa yale yale. Mtu smart atashindwa kwenda na watu walioingia topeni. Hili ndiyo huu na utazama ujio wa Tido Mhando kuwa mshauri wa rais habari Ikulu ya Tanzania. Haya ni mawazo ya MwanaKwetu. Unaweza kutaka kujisafisha kutumia watu smart, lakini wewe unayetaka kujisafisha upo smart? Unapotaka kuwatumia watu smart, kwanza jitahidi uwe smart ili usigombane na watu smart. Hapo watu watakulinda. Lakini ukitaka kubaki vile vile kisha kuwatumia watu smart ni shida kubwa. Shida iliyopo kwa Tanzania ni moja tu. Mfumo unaoandaa watumishi wa umma ni ile ile, mifumo ni ile ile ambayo watu wake tabia zao ni zile zile. Wanataka watu smart, lakini wenyewe wako smart, wenyewe wameshaingia topeni. Utasikia swala hili ni gumu bwana, ukitaka kufanikiwa twende kwa mganga Mbozi, twende kwa mganga Bagamoyo, maana mganga huyu hata fulani alimsaidia akapata salama katika kipindi kigumu.
Kurusumu English piga, roho yangu iko kwako eh. Napenda tabia yako Kurusumu, alafu na umbile lako Kurusumu mama, na jinsi ulivyoumbika Kurusumu, napenda unapotembea Kurusumu mama. Sikia, yani chaguo langu la moyo liko kwako Kurusumu, mimi sina mwinginewe zaidi yako Kurusumu mama. Chaguo langu la moyo liko kwako Kurusumu,
Kwao ndo watu wetu. Watu walio matopeni wamezoea kuwaingiza topeni watu smart, lakini wakati umefika kwa wale wale wote walioingia topeni watoke na wabaki watu smart, ili taifa la Tanzania lisonge mbele. Miongoni mwa walio matopeni ni wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, lazima watoke, maana Tanzania ni kubwa kuliko mkuu wa majeshi, kuliko kiongozi yoyote yule wa chombo cha ulinzi na usalama. Tanzania ni kubwa, walikuwepo, watakuwepo, wataendelea kuwepo, lakini Tanzania itabaki.
ni lazima uelewe kuwa nakupenda wewe, mimi sina mwinginewe zaidi yako wewe. Ni lazima uelewe Kurusumu kuwa nakupenda wewe. Sima macha siku nisipokuona Kurusumu, mwezi orasioni Kurusumu mama, ila ninapokuona Kurusumu ninakuwa furahani Kurusumu mama. Sima macha yani na siku ambayo usiyocheka Kurusumu, hata mimi mwenzio nakasirika Kurusumu, na siku ambayo usiyocheka.
MwanaKwetu upo, kumbuka tu Tanzania kubwa, Tanzania ni zaidi ya mkuu wa majeshi. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Oh Noël, oh bonne année. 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 Christmas oye. Natoka wapi? Nakwenda wapi? Leo nasigeho liwaboe Ya bana makwizeo tatoka wapi? Nikaone miziki ya bana makwizeo takwenda wapi? Nikacheze mchezo wa sasa Kamanyola takwenda wapi? Nikacheze mchezo wa sasa Kamanyola